Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ebana, mambo vipi? Karibu sana kwa mara nyingine na kushukuru kwa dhati kwa kuendelea kwa pamoja nasi. Mimi naitwa Nondo Official na hii ni Mino TV. Leo kwenye exclusive interview niko na Konki Master Dudubaya Mamba. Dudubaya, karibu sana kaka.
Yes. Shukrani mwanangu.
Mambo vipi?
Mzuka mwingi.
Nafurahi sana kukuona sasa hivi, naona afya yako kidogo inaendelea vizuri zaidi. Mwenyezi Mungu ni mwema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeye ndio kila kitu, katuumba sisi binadamu, anatujua utosi mpaka unyayo.
Okay.
Kwenye damage yoyote ndani ya mwili wako unaweza usijue ukawa unatembea tu kama kawaida. Na hata madaktari wakipima vipimo vyao wasione chochote, mpaka Roho Mtakatifu atumwe na Mwenyezi Mungu kuwaonyesha kwamba huyu anaumwa sehemu fulani.
Sawa. Sawa sawa.
So namshukuru Mwenyezi Mungu, bado naendelea na matibabu. Nashukuru Mwananyamala Hospital pamoja na Moi Muhimbili wamebaini ni nini tatizo
Sawa sawa.
kwenye kipimo cha MRI, kipimo kikubwa ambacho Tanzania tulizoea matatizo kama haya, watu kupelekwa India, kupelekwa Ulaya, lakini tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Chama cha Mapinduzi, vipimo kama hivyo vinapatikana hapa hapa Tanzania.
Sawa sawa. Sawa.
So namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri bado, yani safari ya kupona ni bado sana kwa mujibu wa vipimo bado. Kwa hiyo ukiniona nimekaa kama hivyo unaweza ukajua huyu jamaa ni mzima.
Ndio.
Kwa nini nakuwa hivi? Kwa sababu mimi sio mkata tamaa. Siku zote ni mtu wa kusmile kwa sababu niko chini ya Utatu Mtakatifu. Mwenyezi Mungu hajawahi kulia, hajawahi kushindwa na mimi sitashindwa.
Okay.
So Yesu Kristo ndio daktari na mganga wangu namba moja duniani na mbinguni. So ujasiri huo ninao.
Okay.
So najiamini nitapona, kwa sababu madaktari wameshaonyeshwa na kipimo kimeonyeshwa tatizo ni nini na liko wapi. Kwa hiyo naendelea na kliniki.
Okay.
Yeah.
Konki, umeumwa kwa muda mrefu na naamini wewe ni mtu ambaye una washikaji wengi sana ikiwemo wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao umetoka nao huko kitambo. Natamani kujua hivi wasanii kina nani ambao wamesimama na wewe sana katika hili swala la ugonjwa wako tokea umeanza mpaka hapa ulipofikia, wale ambao umetoka nao miaka ya nyuma huko 2000 mpaka leo hii.
Siwezi kusema wasanii kwamba nimesimama nao kwenye hili. Toka 2021 nimeanza kuumwa, nikampigia simu bi mkubwa, nikatoka nikawa Singida, nikawa narudi Dar, nikadondoka. Kampigia simu bi mkubwa tena, nilikuwa natoka Kahama.
Ndio.
Nilikuwa kwenye shughuli zangu kama kawaida Tabora, Kahama kwenye show. Kafika Singida nikawa na show, lakini baadaye nilivyonyanyuka kitandani nikadondoka. Kasi siwezi, mama akaniambia usiende Dar, rudi haraka.
Urudi Mwanza.
Yes, kwa nikaenda kwa bi mkubwa. Kwa hiyo nikaendelea na matibabu nikiwa kwa bi mkubwa. Kwa hiyo sikutaka mtu yoyote ajue, sikuomba msaada kwa mtu yoyote, sikuomba msaada kwa msanii yoyote, na vyombo vya habari sikutaka vijue. So mpaka sasa hivi naongea kwenye Mino TV, watu wanaona kama mimi naumwa na wasanii nafikiri wanaona kama mimi naumwa. Na kwa nini sikutaka kuomba msaada kwa staili hiyo? Kwa sababu mimi nimefundishwa ujasiri na babangu mzazi. Ndio urithi namba moja alivyoongea. Tulichonacho nyumbani kwetu, hata kama ni ugali dagaa ni cha kwetu.
Ndio.
Mwenye wali maini masotojo muache na masotojo yake.
Ndio.
Na ndio maana mimi maisha yangu yote nikiwa na laki ni ya kwangu. I don't care na milioni yako. Nikiwa na milioni ni ya kwangu, milioni 10 yako hainihusu.
Sawa sawa.
Na amini kwamba utajiri namba moja wa binadamu hapa duniani ni upendo, amani na furaha.
Sawa sawa.
Wewe hata uwe bilionea lakini una upendo, huna amani, huna furaha, you are nothing. So mimi naamini hivyo, na ndio maana naumwa hapa, lakini ukinitazama unajua jamani mzima. Lakini nikikuonyesha vipimo vya hospitali utaona tu huyu jamaa vipi huyu. Hata madaktari wanaambia si mwanangu wewe ni mtu wa ajabu sana. Naambia ni wa ajabu kwa sababu nina nguvu ya Mwenyezi Mungu na daktari wangu ni Yesu Kristo, alinifia juu ya msalaba kwa mateso makali.
Ndio.
Mateso ambayo ni makali, mwanadamu yote duniani hawezi kuyafikia mateso ya Yesu Kristo mpaka akafa msalabani.
Sawa sawa.
So hizi shida ndogo ndogo, magonjwa, kufukuzwa kazi, kukosa kazi, kukosa pesa, ni changamoto ndogo sana, haziwezi kufikia hata robo ya mateso ya Yesu Kristo. So ukiyatazama tu mateso ya Yesu Kristo Na shida ulionayo utajua mimi kashida kangu aka ni kadogo sana.
Mm.
So unakuwa na nguvu mpya, akili mpya na mwanga mpya.
Sawa sawa.
So Mambas 24 tuko chini ya Mwenyezi Mungu, ndio maana mimi unavyoniona hivi bado niko.
Mm.
Kwa hiyo wasanii, kuna tabia za wasanii kuleta misaada kwa makamera kamera masifa sifa, ndio maana sijataka wajue.
Mm.
Lingine
Mm.
mfano nakupa mfano kwenye msiba wa Gardner, watu walijazana leaders kwa sababu kuna makamera, ni msiba wa vyombo vya habari, wanasaini kitabu pale, wanaaga mwili wa Gardner ili wanahojiwa, alikuwa alitusaidia, alitufanya hivi, alitufanya hivi.
Mm. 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 Mm.
Lakini mbona Lombo hajampeleka Gardner? Waliishia hapa kwa sababu kule walijua hakuna kamera.
Mm.
Alifariki mzee Mengi hapa, alisaidia watu wengi. Na mpaka Moshi kuna watu walisafiri mpaka kwa sababu wanajua ITV na Radio 1 zinarushwa msiba live na vyombo vingine.
Ndio.
Kwa wasanii wanapenda kwenye makamera, sio upendo wa kutoka moyoni.
Mm.
Na ndio maana hata mtu anaweza kaja kwenye harusi yako, kumbe anaombea kesho mgombane mwache, lakini yupo.
Mm.
Kuna mwingine anakuja kwenye msiba, sio kwamba anakupenda, bali anataka kuthibitisha kweli amekufukia.
Mm.
Ushanielewa?
Ndio.
Alafu aendelee kula bata. So wasanii wengi wa Tanzania wana huo unafiki.
Mm.
Sikutaka kuwajue na sikutaka kuomba msaada. Alafu kitu kingine anko nikwambie kwenye maisha,
Mm.
ukipata changamoto yote kwenye maisha, usisubutu kuomba msaada kwa wale uliowahi kuwasaidia, na usisubutu usitegemee una tatizo ukaanza kuwapigia simu kuwaomba msaada waliokusaidia.
Usiombe msaada kwa watu uliowasaidia. Mm. Mm. Sawa.
No, kuwaomba msaada waliowahi kukusaidia.
Uliowahi kuwasaidia.
Yes, usiombe msaada kwa watu uliowahi kuwasaidia, usiombe msaada kwa ndugu, usiombe msaada kwa marafiki ovyo ovyo.
Mm. Mhm. Sawa.
Wewe unaumwa kama mimi ninavyoumwa. Binadamu ana moyo na mwili. Hivi viwili vikiumia, sasa unaumwa kama mimi ninavyoumwa, mwili unafanya nini? Unaumia.
Ndio.
Hapo moyo bado haumii.
Mm.
Lakini unapokuja kuomba msaada kwa watu, alafu akakuchomolea kukupa msaada, moyo unafanya unaumia.
Moyo unaumia.
Kwa hiyo unakuwa unaumia moyoni na mwili.
Mm. Sawa.
Ukipata haya maumivu sehemu mbili, maumivu ya tatu ambayo ni ugonjwa namba 1 duniani ni msongo wa mawazo.
Mm. Mm.
Jamani, jamani, yani mimi nishasaidia wengi, sasa hivi niko peke yangu. Jamani, jamani, yule mwanamke wangu amenikimbia.
Mm.
Jamani, jamani, hivi na hivi, kweli fulani ni hivi, kweli apokee simu zangu.
Mm.
Unaumia, unaumia, msongo wa mawazo, msongo wa mawazo, mwisho wa siku kitu unakata kamba, unakata moto.
Mm.
So mimi hilo nalijua, mimi ni kamanda, mimi ni komando, mimi ni mamba. Kwa hiyo ndio maana nilipambana toka 2021 mpaka sasa hivi. Mimi mwenyewe sikuhitaji niumize moyo wangu kwa kuomba msaada wa nafiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.